Chuo cha Theolojia ya Biblia cha Bunda mkoani Mara kimetangaza neema ya ufadhili wa asilimia 90 kwa wanafunzi watakaojiunga na masomo chuoni hapo, kipaumbele cha kwanza kikiwa kwa wanawake, huku wakipewa fedha ya kujikimu pamoja na nauli. Neema hiyo imetangazwa na mkuu wa chuo hicho cha Kanisa Anglican Tanzania Diocese ya Mara, Mchungaji Canon Alpha Komando Lugolei, wakati akiongea na channel ya mtandaoni ya Banda Media, ambapo amesema.
Na ipo neema kubwa sana katika hichi chuo. Chuo hichi kwa sehemu kubwa karibu asilimia 90 kinafadhiliwa na Anglican Aid GAFCON Australia. Kwa hiyo unapoomba nafasi mapema, kwa mfano mwakani ukiomba kabla ya mwezi wa 4 mapema, basi unapata ufadhili wa asilimia 90 katika masomo yako, na pia unapokuwa hapa kuna pocket money ambayo utakuwa unapewa pamoja na nauli. Lakini pia wapo wanaopenda kusoma ambao labda kwa bahati mbaya akakosa huo ufadhili tunaopata kutoka Australia Anglican Aid, diocese yako inaweza kukulipia au kanisa lako. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika chuo hichi. Ni chuo ambacho kina walimu wazuri, walimu wenye sifa zinazotakiwa wakati huu. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana sana. Katika chuo hichi mpaka sasa katika wanafunzi 75 tulio nao wa kozi ndefu, wanawake tunao 14. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwatia moyo wanawake ambao wapo katika huduma, karibuni sana katika chuo hichi. Tena kwa upande wa ufadhili, wanawake ndio kipaumbele. Ikitokea tu mwanamke anataka kusoma, basi kipaumbele kabisa cha kupata ufadhili ni wanawake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana sana sana.
Aidha, mkuu huyo akazitaja kozi zinazofundishwa chuoni hapo pamoja na sifa za mwanafunzi.
Kozi tunazotoa hapa ni diploma ya theolojia na certificate ya theolojia. Kozi zote hizi mbili ni miaka 3, na pia tunatoa kozi fupi. Kuna kozi ya uinjilisti miezi 3 kila mwaka tunatoa, na pia kuna kozi au program ya build, na pia tunatoa program ya elimu ya theolojia kwa enezi ndani ya Dayosisi ya Mara. Kwa wale wanaopenda kujiunga na kozi ya diploma katika theolojia, wanapaswa kuwa na sifa zifuatazo: uwe angalau una pasi 4 ya matokeo yako ya kidato cha 4, angalau pasi 4, na katika hizo pasi 4 uwe na ufaulu kwa somo la Kiingereza. Na wanaopenda kusoma kozi ya hati au certificate kwa miaka 3, basi sifa angalau umemaliza darasa la 7 na kuendelea. Ni chuo kizuri chenye majengo mazuri ya kisasa, chuo ambacho kina maktaba nzuri ya kisasa na kompyuta za kisasa. Ni chuo ambacho ni cha bweni, na kwa wale wanafunzi au wanachuo wanaokuja kwenye familia zao, yapo mabweni au zipo nyumba ambazo wanaweza wakaishi.
Akaongeza kuhusu theolojia inayofundishwa pamoja na mafunzo mengine ya kujiinua kiuchumi.
Ni chuo ambacho tunafundisha theolojia sahihi inayotokana na Biblia, Orthodox Christian Teaching au Theology. Ni theolojia ambayo haina uzushi, lakini pia ni chuo ambacho tunajishughulisha pia na shughuli zingine mbalimbali kama kilimo. Huwa tunalima kila msimu ekari zisizopungua 50, na pia huwa tuna mradi wa kufuga hapa tunafuga ng'ombe, tunafuga kondoo, tunafuga mbuzi na pia tunafuga kuku. Kwa sasa tunazo kuku 100. Kwa hiyo unapokuwa hapa, fursa nyingine pia ya shughuli mbalimbali utajifunza pia mambo ya ufugaji ambao pia atakujengea uwezo unapomaliza hapa, pia utaenda huko, pia itaweza kusaidia pia katika mambo mbalimbali ya kujiinua kiuchumi.
John Israel, Banda Media, Mara, Tanzania.